HAMISA Mobeto na ALI Kamwe kunani? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea nyuma ya pazia kati ya mrembo HAMISA Mobeto pamoja na afisa habari wa klabu ya Yanga ALI Kamwe? Bwana, posti zao zimeweza kushtua watu wengi kutokana na posti ambavyo zinakuwa zinanogeshwa na nyimbo fulani za kimahaba pamoja na maandishi na vikopakopa vile vya mapenzi, jambo ambalo limeashiria kwamba wawili hawa nyuma ya pazia watakuwa wana date, jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba au ndo huyu mke ambaye Ali inasemekana hivi karibuni anakwenda kumuoa, au ndo huyu mume ambaye Hamisa alikuwa akimwagia sifa, anasema anatamani aende akamzawadie zawadi kubwa mama wa mpenzi wake, kwa sababu kumzaa tu yule kijana ni jambo kubwa sana na kumpa malezi bora, kwa sababu Hamisa alikwisha dai kwamba mwanaume ambaye yupo naye sasa hivi yani si mchezeaji, yani anamshawishi kuweza kuingia kwenye ndoa. Sasa baadhi ya posti ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye peji zao, alianza ALI Kamwe kupitia Insta story yake, alimposti Hamisa amevaa gauni fulani nzuri yenye rangi ya pinki, mashallah amependeza. Halafu pale nyuma pakawa pana wimbo unaimba kwamba yani ni wimbo fulani wa kimahaba wa kumsifia mwanamke au mwanaume ambaye upo naye kwenye mahusiano. Alafu akaandika raha, akiwa na kimoji fulani hivi kama cha kukonyeza. Sasa baada ya Ali kuposti vile, Hamisa pia alikwenda kuposti picha ya Ali kupitia Insta story, pia akaenda kuweka picha ya Ali ambapo kwa nyuma palikuwa pana wimbo wa Kituga kutoka Kings unaimba unaitwa Hawataki. Ukienda kusikiliza ule wimbo utasikia mashairi yanayoimbwa mle, pia ni mashairi ya kimapenzi. Sasa watu wakawa wanajiuliza, da, ina maana Hamisa na Ali kuna jambo ambalo linaendelea, mbona wanapostiana hivi? Alafu Hamisa pia aliweka kile kiimoji cha love, unaona tena chekundu, kwamba sio tu best friend bali ni mpenzi kabisa, yule mpenzi mpenzi, unajua eh? Kuna kopa nyingine ukiona unajua huyu ni best friend, alafu kuna kopa ukiona unajua hapa kuna jambo hapa. Wameendelea hivyo kupostiana. Baadaye Hamisa akaja akaposti, hii ni video ambayo Lulu Diva alikuwa anaongea kuhusiana na mpenzi wake. Lulu Diva anasema yeye anapenda kupendwa na anapenda kupenda, yani sio utani. Hamisa akaandika umesikia, alafu akamtagi ALI Kamwe. Ali akaenda kuiriposti ile aliyoiposti Hamisa ambayo Lulu Diva alikuwa akizungumza, na akasema roho wewe ni maisha yangu. Ndicho alichokiandika Ali kwamba Hamisa ni maisha yake. Watu wakasema makubwa. Kwa kumbe Hamisa ameshakuwa maisha ya ALI Kamwe, kwa sababu siku za hivi karibuni Ali amekuwa akisikika akidai kwamba anaelekea kufunga ndoa, na hata watu wa sport ambao wamekuwa wakitaniana naye wanasema huyu mwanamke unakwenda kumuoa hivi na hivi, stories za hivyo. Na Hamisa pia ni muda mrefu sana amekuwa haonekani na mwanaume kutupostia kwamba huyu ndo mwanaume yuko naye. Alitupostia tu kipindi kile ametunzwa Range na bebi wake, lakini pia amekuwa akiposti akimsifia kwamba mwanaume aliye naye ni mwanaume anayejielewa na anamshawishi kuingia naye kwenye ndoa, sio mwanaume mchezeaji, ana nidhamu, ana upendo, anajali. Kwa hiyo hajawahi kusema ni nani. Kwa pengine ndo huyu Ali ambaye wameamua sasa, wamechoka kujificha ficha, wameamua kuposti. Nimeona baadhi ya comment za watu wanasema Ali si level za Hamisa, wanasema Hamisa basi atoke hata na mwaziri mkubwa, mtu fulani tajiri, wanasema Ali sio level zake. Pengine Hamisa ameangalia mapenzi, hajaangalia huyu ni mtu wa level gani. Kwani tuulize swali, mtu wa level ya Hamisa anatakiwa kuaje, au mtu wa level ya ALI Kamwe anatakiwa kuaje? Hebu acha comment yako sehemu ya comment, kwa sababu nimeona comment nyingi. Yani hapa Hamisa akienda kudate na Ali amejishusha sana, yani hamfananii kabisa, yani bora Ali atakuwa kwa Hamisa amekula bingo, lakini Hamisa kwa Ali Hamisa amepotea. Sasa sijui wanasema hivi kwa mlengo gani? Hebu tupe mawazo yako katika hili. We unalionaje hili kwamba Hamisa kudate na ALI Kamwe sio level yake kama ambavyo watu wengi wanasema? Acha comment yako sehemu ya comment.